Mfuko wa pensheni wa PSSSF umeamua kufanya semina kwa wastaafu watarajiwa kwa lengo la kutoa elimu ya namna bora ya utumiaji wa mafao yao pindi watakapostaafu. Katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa, ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi, akatoa wito kwa mifuko ya hifadhi ya jamii juu ya urasimu.
Kuna wakati wastaafu wanakutana na changamoto za urasimu baada ya kustaafu. Hii imekuwa ni kesi kubwa sana kwenye maofisi zetu, zinafika sana. Na kwa kipindi hiki kumekuwa kuna mtihani baada ya mifuko yetu kuungana, kumekuwa kuna matatizo. Taarifa zilizopo kwetu na taarifa zilizokuwepo kwenye mifuko hiyo mingine, imekuwa kuna wakati ni taarifa mbili ambazo ni tofauti.
Na hapa mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa PSSSF ambaye ni meneja wa huduma kwa wateja Laila Magimbi akazungumzia changamoto ya waajiri kutowasilisha michango kwa wakati.
Urasimu upo, lakini hatuwezi kusema kwamba unatokana na sisi wenyewe wa mfuko. Urasimu unatokana na changamoto ambazo kwetu sisi pia ni changamoto. Na hizi changamoto ni pamoja na kuchelewesha uletaji wa nyaraka, labda kuchelewesha michango. Pale mtu anapoajiriwa utakuta michango yake haianzi kwa wakati, anaingizwa kwenye daftari la michango baadaye. Kwa hiyo ina maana kuna gapu ya michango hapo. Kwa hiyo yale masuala ya kufuatilia michango na nini ndio huwa yanachelewesha. Lakini yote haya tumeyapangia mikakati ya kuyatatua. Na kwa wastaafu watarajiwa, anatakiwa mwajiri awasilishe taarifa miezi 6 kabla, na nyaraka zake sisi kama mfuko tunazipokea miezi 6 kabla ya kustaafu.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo nao wakatoa maoni yao.
Tusifanywe kama hawa wenzetu waliopita, mwaka mzima unangojea mafao hauyapati, mpaka mtu unaingia kwenye majaribu mengine tofauti na malengo yako.
Kwanza katika semina hii ningetamani mwajiri awepo, mimi ni mwalimu, TSD wawepo na afisa utumishi wawepo, ili kuona namna wanavyoweza kushirikiana na mashirika haya kutatua changamoto mbalimbali za wastaafu.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.